Si kama unaelewa kile ninachokisema. Inawezekana ukawa umeshika uteka, unahisi ni uteka mzuri, kumbe umekamata laana, umekamata mikosi, umekamata misiba, umekamata matatizo, ndiyo ulioyakamata kwenye maisha yako. Kwa hiyo kila unapojaribu kuchomoka kimaisha, unakuta kuna kizuizi, kuna ukuta mahali fulani. Unajaribu kwenda huku, kuna ukuta umekaa. Unajaribu kwenda huku, kuna ukuta umekaa. Kwa sababu uteka ambao ulionao si uteka wa kimungu, ni uteka wa kimaskini. Na unajua nilikufundisha kwenye ibada diplomatic siku ya Ijumaa ya kwamba umasikini haujaletwa kwa ajili yako, maana asili ya utajiri ni mbinguni. Kama asili ya utajiri ni mbinguni, watu wote wenye asili ya mbinguni ni lazima wawe matajiri. Sijui kama nazungumza na mtu. Si kama nazungumza na mtu. Ni lazima wawe matajiri. Na unapokuwa tajiri, utajiri wako unaonekana wapi? Unapoanza kutoa na kuwapatia watu wengine na kuwasaidia watu wengine, hapo ndipo utajiri wako unapoonekana. Lakini kama una vitu vya kukutosha wewe tu peke yako, count yourself poor, jihesabu kwamba wewe bado ni maskini. Ninatamani Mungu anipatie watu ambao ni matajiri, wenye uwezo wa kuangalia yatima, wenye uwezo wa kuangalia wajane, wenye uwezo wa kuiangalia kazi ya Bwana, wenye uwezo wa kuiangalia Tanzania, wenye uwezo wa kuangalia hapa kuna matatizo, halafu mimi ninafanya kama mimi, si wale watu wa kuombeleleza ombeleleza. Leo ninakutoa kwenye level ya kuteka umaskini, ninakuingiza kwenye level ya kuteka utajiri. Ninaugeuza uteka wako katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Yule yeyote aliyekudharau, saa imefika. Nasema hivi, saa imefika. Nasema hivi, saa imefika. Ni lazima umiliki uteka wa utajiri kwa jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai. Zile ndoto ulizoziota usiku, ndoto za kufanikiwa, ndoto za utajiri, unaamka hakuna chochote kinachoendelea. Nimeweka X kubwa, nimeandika bomoa katika ulimwengu wa roho, ya kwamba yeyote aliyeweka ukuta ili usifikie ndoto zako, ukuta ule tunaubomoa kwa damu ya Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai. Yeyote aliyeweka kikwazo, yeyote aliyeweka beria, no matter beria imekaa kwa muda gani, ninalijua neno nililonalo. Nikisema ni Mungu amesema, nikisema ni sheria, hakuna wa kupindisha, hakuna wa kulegeza. Nikiamuru nimeamuru Bwana, ni mbingu zimeamuru Bwana. Oh, I prophesy breakthrough katika maisha yako. I prophesy breakthrough in your life, breakthrough in your system, breakthrough, breakthrough. Hallelujah. Ninatabiri mpenyo mpya katika biashara yako. Ninatabiri mpenyo mpya katika kazi yako. Ninatabiri mpenyo mpya katika mambo yako. Ninatabiri upenyo mpya, upenyo mpya, upenyo mpya, upenyo mpya. Ninaifungua milango ile ambayo ilikuwa imefungwa. Ninazifungua baraka kutoka kwenye kiti cha enzi cha Bwana. Ninazifungua baraka kuja kwenye maisha yako, kuja kwenye maisha yako. Wale waliokuchukia watakupenda kwa sababu ya baraka ambazo Bwana anaziachilia kwako. Wale waliokudharau watakupenda kwa sababu ya baraka ambazo Bwana anaachilia kwako. It is your time. Receive your miracle today. Receive your miracle today. Receive your miracle today. I prophesy. My eyes closed and my eyes open. Hakuna wa kukuzuia tena, hakuna kukukamata tena, hakuna wa kushikilia tena. Mungu alibadili uteka wa Ayubu na uteka wako unabadilishwa. Oh, ya. Zile Biashara zilizokuwa ndogo zimeyumba, saa imefika biashara zako zikue. Wale waliokutumikisha miaka yote, ninatangaza Mungu akuletee watu watakao kutumikia na wewe. Walikutumikisha mwaka jana, walikutumikisha mwaka juzi. Nimekuja leo, nina upako mpya, nina neema mpya ya kimungu, na Mungu aliniambia nilipokuwa kwenye maombi, waambie wanangu ya kwamba mwamba, mwamba, mwamba jangwani ulitoa maji. Mahali popote ambapo ni mwamba patatoka maji kwa jina la Yesu, patatoka maji kwa jina la Yesu. Inawezekana biashara yako ni mwamba, inawezekana kazini hakuna promotion, hakuna chochote kinachoingia kwa sababu ni mwamba. I speak as an oracle of God. Ninazungumza kama mjumbe wa mbingu ya kwamba lazima huo mwamba utatoa maji, utatoa maji. Unakwenda kutenda mambo yatakayoleta faida, unakwenda kufanya biashara zitakazoleta faida, unakwenda kufanya kazi itakayokuletea nyumba, itakayokuletea gari, itakayokuletea maisha sawa sawa. Sisi watu wa mbinguni hatuko masikini Bwana. We are rich, we are rich, we are rich and richer and richer. Oh! Hey! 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 Saa ya kwako imefika. Ni lazima unyanyuke, ni lazima utangaze, hakika wema wa Bwana na fadhili zake zitakufuata wewe siku zote za maisha yako. Utamiliki baraka zote. Baraka zilizofichwa gizani zitakuja kwako, zilizofichwa mahali pa siri zitakuja kwako, walizozizuia zitakuja kwako, walizozilaani zitakuja kwako. Hakuna laana tena kwenye maisha yako, hakuna kizuizi tena kwenye maisha yako. Ni baraka baada ya baraka. As long as umeziacha dhambi, umekubali kukaa na Yesu. As long as umeziacha dhambi, umekubali kukaa na Yesu. I declare and decree as a prophet of God, your time, your time has come. Jesus. Shika watu watatu, gonga nao, waambie baraka ni ya kwangu. Sema baraka ni ya kwangu. Kama macho yako yananiona unaangaliana na baraka. Nakwambia kama macho yako yananiona unaangaliana na muujiza. If you can see me, you are looking at your miracle. You are looking at your breakthrough. You are looking at your healing. Unaangaliana na uponyaji, unaangaliana na baraka, unaangaliana na muujiza. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Inawezekana vya ulimwengu wa roho usivione, maana labda hujafunguka sana macho rohoni. Kupitia kuniangalia mimi, I prophesy, unaangaliana na baraka. Niangalie mimi, unaangaliana na muujiza. Niangalie mimi, unaangaliana na uponyaji, unaangaliana na baraka. Laana iliyokuwa juu yako haitakuwepo tena. Misiba iliyokuwa kwenye ukoo wako ninaifuta leo. Oh, kutokuendelea ninakufuta leo. Ninaachilia baraka ya Yesu, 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 Yesu kwenye maisha yako Yesu, kwenye maisha yako Yesu, kwenye biashara yako Yesu, kwenye kazi yako Yesu, kwenye ndoa yako Yesu, kwenye familia yako Yesu. Mizimu haina uwezo tena, mizimu haina mamlaka tena. Oh, ya. Hey! Hallelujah. Kusanya mikono, mpigie Yesu makofi mazuri. Mwambie jirani yako sauti nzuri, lazima upokee baraka. Sauti yako mbovu, mwambie lazima upokee baraka. Kuna mwingine ananiuliza sasa, baraka ninayopokea ni baraka ya fedha tu? Ni baraka ya nini? Nakwambia hata uponyaji unaopokea sahihi. Hata uponyaji ni sahihi. Hey, hata uponyaji ni sahihi. Hata ndoa ni sasa hivi. Hata mtoto ni sasa hivi. Hata kazi ni sasa hivi. I'm telling you, unaangaliana na nyumba yako. Hata nyumba ni sasa hivi. Hata gari lako ni sasa.
Sasa hivi ulifanya kazi, uliandika barua ya interview wakakwambia watakuita, unaangaliana na kazi sahihi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. You are looking at your miracle. Unaangalia kazi, unaiona kazi, kile unachokiona ni kazi ambayo ipo katika ulimwengu wa roho. Can I prophesy? Hey! Gonga na rafiki yako mwambie prophecy. Hallelujah. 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 Unanielewa ninachokizungumza? Labda hujanielewa, ngoja tusome hapa. Kitabu cha Ayubu, nirudie tena. Kitabu cha nani? Ayubu sura ya 42. Ayubu 42 mstari wa 10. Kuna baraka yako. Sawa Mr. and Mrs. Yaani nimependeza. Wow. Umependeza. Umependeza. My God. Naona malaika wamekamata maboksi ya baraka, wamekuja nayo, wameshikilia. Sijui ni nani yuko tayari kupokea hizo baraka katika asubuhi ya leo. Sijui ni nani. Hey, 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 hey. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea na kule, na kule, pokea katika jina la Yesu. Na kule nyuma pokea, na huku pokea, pokea, pokea. Receive. Hey. Anayejitahidi kuzuilia baraka yako amechemsha. Huwezi ukazuia mafuriko kwa kiganja cha mkono. You can't. Huwezi ukazuia mafuriko kwa kiganja cha mkono. It's your blessing time. Ni saa yako ya kupokea baraka. Sikia Biblia inavyosema. Mstari wa 10, Ayubu 42. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Akaugeuza uteka. Nakwambia mahali walipokuwa wamekuwekea dawa ili ukiruka biashara yako ife, nimegeuza ule uteka. Badala ya kufa utaendelea. Mimi nakwambia, ukamwambia hata kama mjomba wako ndio mchawi, prophet amesema uchawi wako hautafanya kazi. Namwambia hivi, amesimama kwenye madhabahu na ametangaza, hakuna atakayenizuilia mafanikio yangu kuanzia leo. Aliyetabiri kushindwa, unabii wake umrudie katika jina la Yesu. Aliyetabiri kufa, kifo chake kimrudie katika jina la Yesu. Aliyetabiri aibu, aibu yake imrudie katika jina la Yesu. Aliyetabiri machozi, atalia yeye na familia yake kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe utacheka, wewe utafurahi. Hata Daudi anasema, nalifurahi waliponiambia niende katika nyumba ya Bwana, nikafurahi baada ya kuniambia niende katika nyumba ya Bwana. Uhai katika nyumba ya Bwana iko baraka, katika nyumba ya Bwana iko furaha, katika nyumba ya Bwana uko ushindi. Na wa ushindi unatembea katika atmosfera hii. Ni zamu yako kupokea ushindi wa kwako. Kuna mwingine ushindi ni kwa ajili ya watoto wake, kuna mwingine ushindi ni kwa ajili ya mume wake, kuna mwingine ushindi ni kwa ajili ya mke wake, kuna mwingine ushindi ni kwa ajili yake yeye mwenyewe. No matter what, mradi uko katika hema hili, mimi ninachotabiri ni ushindi katika maisha yako. I prophesy. Jehovah Shammah. Hey, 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 hey. My God. Oh. Leo ni lazima upokee katika jina la Yesu. No, hakuna balaa kwako. Nimesema hakuna balaa kwako. Nimesema hivi, hakuna balaa kwako. Unanielewa vizuri? Nimesema hakuna nini? Nimesema hakuna nini? Naongeza, hakuna mikosi kwako. Hakuna nini? Hakuna madeni kwako. Hakuna nini?
Ninaugeuza ule uteka wa madeni unakuwa ni uteka wa kukopesha, wala sio wa wewe kukopa. I prophesy. Ninakutabiria nyumba wewe uliyepanga. Ninakutabiria nyumba katika jina la Yesu. Ninakutabiria nyumba katika jina la Yesu. I prophesy. I prophesy. Sijifichi nyumbani ni kutabiri na kutabiria mbele ya watu wote, ili watu waelewe na shetani aelewe ya kwamba mahali aliposhika alichemsha, na mchawi aelewe ya kwamba alipokuja kuroga alikosea. Wewe hurogeki, wewe hushikiki, wewe huzuiliki, wewe umebarikiwa, wewe umetukuzwa, wewe umeinuliwa kwa jina la Yesu. Mikono yako imebarikiwa katika jina la Yesu. Ungeipiga kwa nguvu. Hey. Hallelujah. Nimesema mikono yako imebarikiwa katika jina la Yesu. Mikono yako imebarikiwa kwa jina la Yesu. Iangalie mikono yako, iambie we mikono umebarikiwa. Iambie we mikono umebarikiwa. Kama ni daktari, kazi yako imebarikiwa. Kama ni mfugaji, mifugo yako imebarikiwa. Kama ni mwalimu, kazi yako imebarikiwa. Hakuna kukufuta kazi kwa ovyo ovyo, hakuna fitina. Fitina wakawafanyia wengine, sio wewe kuanzia leo. Kama ni bodaboda, bodaboda yako imebarikiwa kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nasema kama unafanya kazi kwenye kampuni yoyote, mpaka na bosi atashangaa ni kwa nini kampuni inapata faida kuliko siku zote. Why? Kuna baraka inaingia saizi, wala sio baadaye. As I'm speaking here, baraka inakwenda, inapenya, inapenya, inapenya in the name of Jesus. Naelewa ninachokizungumza? Naelewa? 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 Mikono yangu imejaa baraka. Unanielewa? Naiachilia kwako kwa jina la Yesu. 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 Mkono wangu umelemewa na baraka, fedha na mali ni za Mungu aliye hai. Mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Na iachilia hiyo fedha kwenye maisha yako. Na iachilia hiyo fedha kwenye mikono yako. Na iachilia hiyo fedha kwenye mikono yako. Na iachilia hiyo fedha kwenye mikono yako. In the mighty name of Jesus, piga kelele amen. Sema napokea kwa mara ya kwanza, napokea. Mara ya pili napokea. Mara ya tatu napokea. Mara ya nne napokea.